Salmani aliumia sana, hakuamini kuwa mifupa iliyokuwa ikining'inia pale juu ya mti ilikuwa ni mifupa ya baba yake mzazi. Hasira zilimfurukuta, alitamani ammeze Mahamu. Taratibu zilifanyika za kuwahifadhi wote waliokuwa wametundikwa, na kama kawaida ya mila zao waliwachoma moto. Salman machozi yalimtoka, yalikuwa ni machozi ya huzuni na hasira. Mzee Durjani yeye alikuwa akilia kwa mambo mawili. Kwanza kabisa alikuwa hajui Salmani atachukua maamuzi gani baada ya kugundua kuwa kumbe baba yake mdogo alimsaliti baba yake mzazi. Lakini la pili, aliumia kuona kuwa kumbe yule aliyekuwa ametundikwa pale alikuwa ni kaka yake. Roho ilimuuma sana, alijikuta akijutia kwa nini alimsaliti kaka yake, lakini hakukuwa na jinsi tena. Baada ya mazishi, Durjani alimfuata Salman na kumwomba msamaha. Alisema, mwanangu Salman, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa mwoga sana, nilimuogopa sana Mahamu, wala sikuwa shupavu kama baba yako. Baba yako alikuwa shupavu sana, lakini angalia, uoga wangu ukasababisha kifo cha baba yako na mama yako. Naomba unisamehe sana Salman. Mke wa Durjani, yani mama yake mdogo, naye akaingilia kati. Salman, wewe ni mtoto wetu na unajua ni jinsi gani tunavyokupenda. Ni kweli kabisa tulimsaliti baba yako na tulikukosea wewe na baba yako, lakini Salmani, hatuna neno la kukuambia ili uweze kuelewa kuwa tunajutia kilichotokea. Tunaomba utusamehe Salmani, wewe ni mtoto wetu. Maneno ya mama yake mdogo yalimchoma sana Salmani, akajikuta amekwenda kumkumbatia. Alimkumbatia kwa nguvu kisha akamwambia, nyie ni wazazi wangu, yaliyopita yamekwisha pita, sasa tuangalie yajayo. Akashusha mkono na kushika bega la baba yake mdogo. Mzee Durjani hakuamini kabisa kama Salmani amemsamehe, naye akaushika mkono wa Salmani huku machozi yakiendelea kumtoka. Chani alikuwepo na alikuwa anafuatilia kilichokuwa kinaendelea pale. Huku nyumbani kwa Mahamu, mke wa Mahamu alikuwa akimwandaa mwanaye Muuja kwa ajili ya mazishi. Alikuwa akimwandaa mwanaye, lakini huku akiendelea kumtupia lawama zote mzee Mahamu. Alisema, mwanangu amekufa kifo asichokistahili. Mwanangu amekufa kwa ujinga wako. Wewe ndio sababu ya kifo cha mwanangu. Asingefuata ujinga wako na tamaa zako, mwanangu asingekufa kifo hiki. Mahamu akamwambia, tamaa? Tamaa gani? Mkewe, tamaa za kung'ang'ania mji wa Mohenjo-Daro na kuufanya wa kwako, tamaa za kuiba mali za watu na kumfundisha mtoto wetu mambo mabaya. Ona sasa kilichotokea. Mahamu alikasirishwa na maneno hayo, akamzaba kibao mkewe, akamkata kijicho, kisha akaondoka kuwafuata vibaraka wake. Lakini mkewe alimfuata na kumwambia, unataka kujua Salmani ni nani? Salmani ni Surjan Kapita, yani mtoto wa Surjan. Mahamu na vibaraka wake macho yaliwatoka ghafla, lakini mkewe akaendelea, amekuja kulipa kisasi cha baba yake, kesha muua mwanetu kwa sababu yako, na bado zamu yako, lazima na wewe akuue, ndo utajua kuwa malipo yote ni hapa hapa duniani. Baada ya kuongea hivyo, mkewe aliingia ndani. Mahamu hakuamini kile alichokisikia. Salmani ni mtoto wa Surjan? Salman Surjan Kapita? Alizidi kuvurugwa. Salman, askari Lotar na Hojo walikwenda kuchunguza ule ukuta uliojengwa na kuchunguza kazi zinavyofanyika pale na nini kinaendelea. Kwanza kabisa aligundua kuwa mali zinazopatikana pale ni nyingi, lakini bado akataka kujua kwa nini baba yake aliwahi kupinga ule ukuta usijengwe. Walinyata taratibu taratibu kusogelea ule ukuta, na ndipo Salmani akapanda juu kwenda kuchunguza ni nini kinaendelea huko juu. Alipofika alipigwa na butwa. Kwanza alishtuka kabisa, maji yalikuwa yamejaa sana ukilinganisha na kamfereji kalikochimbwa kwa ajili ya kuyasafirisha maji hayo. Yaani kulikuwa na hatari kubwa sana, yaani kwamba ikitokea mvua ikanyesha na ule ukuta ukavunjika alafu maji yakatoka, kutakuwa hakuna mji unaoitwa Mohenjo-Daro tena. Askari Lotar aliwakusanya askari wenzio waaminifu akawaleta kwa Salman, wakawa wanapanga mipango ya jinsi ya kuwakomboa watu wa Mohenjo-Daro. Askari Lotar akamwambia Salman kuwa askari hawa wako tayari kuipigania Mohenjo-Daro, kwa hiyo tuambie nini cha kufanya. Salman akamwambia, kwanza kabisa tukawateke wale watu wanaokuja kununua dhahabu, maana nimegundua hizo dhahabu huwa zinauzwa na kusafirishwa usiku kwa usiku. Lotar akamwambia, sisi tuko tayari. Wageni wa Mahamu waliokuwa wanasafirisha mali usiku wakisindikizwa na vibaraka wa Mahamu hawakutarajia nini kingetokea, na wala hawakujua kuwa Salman na timu yake wameshazuia njia. Walipochunguza kuangalia nini kimetokea, Salman alitokea na timu yake na kuanza kutembeza kipigo. Vibaraka wale walijitahidi kupigana nao lakini hawakuweza. Timu ya Salman na askari Lotar ilikuwa na nguvu kuwazidi. Salman alimkamata yule mgeni wa Mahamu ambaye ndo mnunuzi mwenyewe, akamtupa chini, kisha akamnyanyua na kumwambia, sitaki kuimwaga damu yako kwa sababu sikujui. Sasa ondoka na usije ukarudi tena hapa Mohenjo-Daro. Akamsukuma, kisha yeye na msafara wake wakaanza kuondoka. Lakini kuna kitu kilimshtua Salman. Ilikuwa ni miungurumo ya radi. Kulikuwa na dalili zote za mvua kunyesha. Akamuita kijana Manu na kumwambia aende akakae kule kwenye ukuta, kama kutatokea dalili yoyote wakati mvua inanyesha basi awahi kumwambia. Hali hiyo ya hewa pia ilimshtua Mahamu. Hakutarajia kabisa kuwa mvua itanyesha. Lakini ghafla vibaraka wake wa kukodi walitokea na kumwambia kuwa kuna tatizo kubwa. Aliuliza, tatizo kubwa, tatizo gani? Akaambiwa, msafara wa yule mgeni wako mfanyabiashara umetekwa na Salman. Mahamu alizidi kuvurugwa, akawaambia sasa ni vita, nendeni mumtafute huyo Salman na askari Lotar muangamize. Vibaraka waliondoka wakiwa wamejiandaa kwa vita. Salman aliwakusanya wananchi na kuwaambia, leo nimegundua uovu wote wa Mahamu. Siku zote alikuwa anawauzia wageni mali zetu na kujinunulia silaha. Tazameni hizi hapa, tumeziteka silaha nyingi tu. Tena mnaona silaha za madini ya kopa alikuwa anazinunua kuzifanyia nini? Sasa niambieni ndugu zanguni, tunafanya nini? Mko tayari tukamuondoe Mahamu? Watu wote wakaitikia ndio, twende. Salman, basi twendeni. Lakini ghafla hapo hapo walishangaa silaha zinarushwa. Vibaraka wa Mahamu walikuwa wameingia wakiwa tayari kwa vita, lakini walisahau kuwa wananchi wote walishakuwa timu Salman. Walijikuta wakichezea kipigo hadi wanawake waliingilia kati. Vibaraka walichezea makofi ya wanawake wenye hasira, na ndipo Salmani akaongoza njia akifuatiwa na babake mdogo na askari Lotar. Msafara wa wananchi ukaunga nyuma yake. Safari ilikuwa kuelekea nyumbani kwa Mahamu. Wananchi wenye hasira kali wakiongozwa na Salmani waliingia nyumbani kwa Mahamu hadi askari waliokuwa getini waliofungulia geti, Zama ndani. Askari Lotar na wenzie kwanza waliwadhibiti askari wa Mahamu waliokuwa mlangoni. Salman na kundi la watu wakazama ndani. Mahamu alikuwa ameandaa mkutano wa viongozi. Mkutano huo ukavamiwa. Viongozi wote walisimama na Salmani akaunganisha moja kwa moja mpaka mbele ya Mahamu. Akamwambia kila kitu kimekwisha, muda wako umeisha. Mahamu alitaka kuanza kuongea utumbo, Salmani akamtwisha mkono. Mahamu akaenda chini, akanyanyuka na kutaka kurudisha pigo, lakini hakumweza Salman. Alidhibitiwa kisha akatupwa tena katikati ya watu. Mahamu kuona hivyo akawaamuru vibaraka wake wamvamie Salman, lakini Salman akaingilia kati akamwambia, hawa hawawezi kufanya kitu tena kwa sababu huna cha kuwalipa. Walikuwa wanakusikiliza kwa sababu ulikuwa unawalipa dhahabu, sasa hivi huna chochote. Na kweli mmoja wa vibaraka akamwambia, sisi tulikuwa tunakufuata kwa sababu ulikuwa unatulipa vizuri, sasa hivi huna cha kutulipa, hatuwezi kukusikiliza tena. Mahamu akamgeukia Salman na kumwambia, sasa mimi na wewe tuna tofauti gani? Sasa wanakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio unamiliki dhahabu sasa, eh? Akataka kumchoma kisu, lakini Salman alikiona, akamdhibiti na kisu kikadondoka chini. Kisha akamwambia, ulimuua babangu na kuvuruga mji wa Mohenjo-Daro, sasa hivi wananchi hawataki tena na hawakutaki tena. Babake mdogo Salmani akaingia kati na kuwaambia viongozi waliokuwepo pale, kawaida ya Mohenjo-Daro lazima tupige kura. Wanaosimama upande wa Mahamu wafungue mkono, wanaosimama upande wa Salman wakunje ngumi. Viongozi wote wakakunja ngumi akiwemo Chizi Jakiro. Basi Salmani akatangazwa kuwa ndio mkuu wa Mohenjo-Daro kwa sasa. Watu walishangilia akiwemo Chizi Jakiro, lakini Salmani alikataa, akasema mimi siwezi kuwa kiongozi, Mohenjo-Daro itaongozwa na wananchi wake. Kisha akatoka. Askari walimkamata Mahamu na kutoka naye. Raia wenye hasira wakakivunjilia mbali kiti cha Mahamu. Huku nje mvua ilikuwa tayari inanyesha. Askari Rotar na wenzio walimburuza Mahamu kwa kizodolewa na wananchi. Mahamu aligeuka akamwona mke wake akiwa anamwangalia tu bila kufanya chochote. Ni kama aliyakumbuka maneno ambayo mke wake alikuwa anamwambia. Kule kwenye ukuta Manu alishangaa kuona maji yanaanza kupita. Akawashtua wenzie, tuondoke haraka, tuondoke, kwani maji yalikuwa yamezidi zaidi na ukuta ulikuwa umeshindwa kuyadhibiti. Mahamu aliletwa akafungwa kwenye mti kusubiria adhabu yake. Wananchi walikuwa wamepania kumuua vibaya, kwani walikuwa na hasira naye. Mvua ilizidi na ghafla watu wakajikuta wamekaa kimya. Na hapo Manu alitokea huku akipiga ukelele, Salman, ukuta umeshindwa kudhibiti maji. Salman alifikiria kidogo kisha akawaambia watu, msipaniki, ila naombeni kila mtu akachukue mizigo yake, mjiandae kuondoka katika mji wa Mohenjo-Daro. Tunatakiwa tuvuke upande wa pili wa mto kabla maji hayajazidi. Fanyeni haraka kwa sababu maji yakizidi kutakuwa hakuna mji wa Mohenjo-Daro tena. Nendeni, nendeni haraka, nendeni. Watu walisambaratika kwenda kujiandaa, wakamwacha Mahamu pale. Salmani akamsogelea akamwambia, uliitaka sana Mohenjo-Daro, sasa tutakuacha hapa ufe na Mohenjo-Daro yako. Mahamu akasema, hapana Salmani, usiniache hapa, usiniache nifie hapa Salman, tafadhali. Lakini Salmani hakumsikiliza, akaondoka yeye na babake mdogo na mdogo wake. Chizi Jakiro alikuwa akifurahia kila kinachotokea. Siku zote alitamani sana kuona kifo cha Mahamu, kwa hiyo akajikuta anashangilia kila hatua. Baada ya kutoka nje ya mji wa Mohenjo-Daro walikuta mto umeanza kujaa. Salman aliumiza kichwa kutafuta mbinu ya kuwavusha watu. Basi hapo akachora mchoro wa mbinu ambayo ameifikiria, na haraka sana akawaambia watu waanze kuishughulikia. Walihangaika huku na huku kuiandaa mbinu hiyo. Walihusisha kamba, mitumbwi, ng'ombe na vitu vingine ili mradi mbinu ikamilike. Kila kitu kilifanyika haraka haraka, lakini kwa umakini mkubwa. Baada ya kukamilika lilipatikana daraja, watu wakaanza kuvushwa haraka haraka. Kule ndani Mahamu alikuwa akihangaika kujinasua, lakini ilishindikana, kwani alikuwa akitumia kijiti kukata kamba. Watu wote walifanikiwa kuvuka na kupanda juu ya kilima, lakini mtu mmoja alikuwa amesalia. Alikuwa ni Chizi Jakiro. Salman alirudi kumchukua, lakini wakati huo mto ulikuwa umezidi na ukuta ulikuwa umeanza kuvunjika. Jakiro alimwambia Salman, wewe nenda tu, mimi nitafia Mohenjo-Daro. Mohenjo-Daro na Jakiro, Jakiro na Mohenjo-Daro. Salman alimwacha akaamua kuondoka, lakini alikuwa amechelewa, kwani ukuta ulikuwa tayari umebomoka na maji yalikuwa yakija kwa nguvu zote. Salman naye alikazana kukimbia kwa nguvu, lakini maji yalikuwa tayari yamefika na kuanza kuondoka na daraja la mitumbwi. Salman alijitahidi na kujirusha, lakini maji yalikuwa tayari yamemfikia, akadondokea ndani ya maji. Chani macho yalimtoka akijua tayari amempoteza Salman, lakini bahati ilikuwa kwake. Alipodondokea ndani ya maji aliwahi kushika kamba, na Lotar na mdogo wake Ojo wakaenda kumsaidia. Maji sasa yaliupasua ukuta wote. Watu wa Mohenjo-Daro waliushuhudia mji wao ukifunikwa na maji. Mahamu alikuwa bado akiendelea kujinasua, lakini maji yalipasua mageti na kuvamia mji wa Mohenjo-Daro. Mahamu akafia kwenye maji na mji wa Mohenjo-Daro. Chizi Jakiro naye akafia kwenye maji na mji wa Mohenjo-Daro. Mji wote ukafunikwa na maji. Watu walisikitika sana kuona mji wao ukifunikwa kwa maji. Mke wa Mahamu naye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliookolewa na Salman. Mume wake Mahamu amefia kwenye maji, lakini yeye ameokoka. Salman aliwaongoza wananchi wote kuelekea uelekeo wa jua, na huku wakakutana na ardhi nyingine nzuri yenye rutuba, na ardhi hiyo ilikuwa na mto mkubwa mzuri wenye maji masafi. Salman aliyaonja maji hayo na kugundua kuwa maji ni masafi, yanafaa kabisa kwa matumizi ya jamii ikiwemo na kunywa. Akawaambia, itabidi tuishi hapa, haya ndo makazi yetu mapya. Salman na Chani walitazamana kisha wakakumbatiana. Salman alipotupa macho mbele alimuona yule mnyama aliyekuwa anamuota siku zote, na kumbe ule mto aliokuwa anauota siku zote ndo huo mto ambao wameufikia. Salman alimtazama yule mnyama na mnyama naye akamtazama Salman, na hapo Salman akaulizwa, mji huu na mto huu tutavihitaje? Salman akamtazama tena yule mnyama kisha akasema, mji huu tutauita Ganga. Naam, na hapa ndiyo mwisho wa filamu yetu ya Salmani ambayo kwa jina halisi inaitwa Mohenjo-Daro. Tukutane tena katika kisa kingine kitakachofuata. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti Akaunti ya YouTube ili kila story inayoiweka ikufikia kwa wakati. Na unaposubscribe hakikisha umebonyeza na alama ya kengele ili uwe unapata notification katika simu yako moja kwa moja. Asante, mimi naitwa Director Mo. Ciao.